Kila Jumatatu unakwenda kukiona kipindi cha Mtukati ya Global TV Online ambacho kinarushwa na mwanadada Pamdi Pamdafa, kwa niaba yake naitwa Shovin Mohamed. Leo tuko ndani ya studio za Global TV, tunaye Bongo Flava moja ambaye ni Tanzania, anafanya vizuri sana kwenye industry ya Bongo Flava, ni Mabeste. Tuko naye hapa Global TV Online. Lakini kwa kipindi fulani hivi alikuwa kimya. Leo tuko naye hapa, atakwenda kufunguka kuhusiana na issue nzima yeye, maisha yake na ni kwa nini alikaa kimya kwa muda ule.
Toka Hits.
Mabeste.
Tena na tena na tena na tena. Tena na tena na tena na tena. Na log out hisi.
Poa, naje dada? Uko sawa?
Fresh.
Eh, mazee leo ndo naingia hapa.
Nafurahi sana kuona. Karibu sana Global TV.
Asante sana, asante.
Muziki unasemaje?
Ya, mziki uko sawa. Ya, uko sawa lakini nilikuwa nimesimama kwa muda kidogo. Ni kwa sababu nilikuwa namtibia wife wangu.
Sawa. Mtazamaji wa Global TV Online, sikutaka mwanzoni kumuuliza yeye anaitwa nani, ila kwa design kama hii hapo utaenda kumjua ni nani. Mabeste, mtazama fans wako wa Global TV Online wataka wakujue wewe ni nani. Hebu tukumbushe kidogo nyimbo yako ambayo ulifanya vizuri sana.
Vile nilianza game walijua pain ikizidi nitaacha baadaye sana. Walizani na kam na kupotea eti wameanza wao mimi baadaye sana. Nimewapita natamani kuwangoja kufikia mahali nipo baadaye sana.
Na nataka tuzungumzie kidogo kuhusu familia yako. Mimi namjua Lisa kama ndo mke wako, right?
Yeah.
Pia ni manager wako.
Yeah.
Kati ya umanager na kuwa mke, kipi kilichoanza? Yaani alianza kuwa mke kwanza au alianza
Alianza nini kilianza yani? Ilianza mke.
mke baadaye ikaja kuwa manager wako
Akaanza kuwa manager. Unajua huwezi mpa mtu kazi yako aisimamie kabla hujamjua. Kwa hiyo kitu ambacho kilichofanya nimjue ni mahusiano yangu mimi na yeye, baada ya kuwa sasa tunaishi pamoja, tunakaa pamoja, tunashirikiana. Kwa hiyo anajua capacity yangu, najua sasa capacity yake, najua uwezo wake wa kazi uko vipi, najua ni jinsi gani akifanya hichi kitu kitafika mahali. Kwa hiyo mimi nikaona yeye ananifaa sana kwa sababu yeye, mimi nimekutana naye, yeye alikuwa na kampuni yake ya Teen Talents. Na kwenye ile kampuni ya Teen Talents alikuwa na vijana si chini ya 26, 27 hapo.
ambao alikuwa na manage?
Kwa hiyo akiamka ndo wengine wanampigia simu, madam, leo ni nini kinafanyika? Yeye
So it means kwamba kulikuwa hakuna kitu ambacho kinaweza kikafanyika bila Lisa kuwepo.
ndo maana hata yeye sasa hivi anauma, yeye nani Teen Talents
Haipo tena.
ipo lakini imestop yani.
Kwa sasa hivi anaumwa na mpaka sasa hivi bado yuko hospitali.
Yeah. No, kwa sasa hivi hayuko hospitali. Sasa hivi yuko nyumbani.
Labda ungetuelezea kwa ufupi tu, yani ni kitu gani hasa ambacho kinamsumbua Lisa
Okay. Lisa ambaye ni mke wangu kwa sasa anasumbuliwa na ana matatizo kwenye ubongo, muonekana na uvimbe. Na ili tatizo limeanza muda mrefu sana, lakini ni sasa hivi tumekuja kuligundua, lakini lilianza almost tangia dalili zilianza kujionyesha tangia ujauzito wa mtoto wetu Kendrick, akati ujauzito na miezi 3.
wakati wa ujauzito?
Pale ndo dalili zilianza. Na mwanzo wakati dalili zile zimeanza, mimi tulivyoenda hospital ilionekana kwamba ni kutokana na ujauzito. Kwa wanawake wajawazito mara nyingi wanashikwaga na hizo hali za kuishiwa pumzi, kuamka, kuwa mvivu, kutokufanya kazi na nini na nini. Kwa hiyo ilikuwa kwa mwanzo ilikuwa haikunipa pressure, nilijua tu ni hali tu
Ni ile hali ya kawaida ya wanawake wajawazito.
lakini baadaye ilivyoendelea, baada ya kujifungua ile hali bado ikawa inaendelea, tukawa tunaenda hospitali, hatuoni tatizo kwenye moyo, hatuoni nini. Kwa ikafika stage sasa tuka imani pia ikatoka hospital, tuka tunaona twende tu focus kwa Mungu, maybe kuna spiritual things hapo nyuma zinatusumbua.
Yeah.
Lakini tulivyoenda tena kanisani, tulisali, tulienda kanisani kwa kipindi kirefu sana, tulibadilika kwa kiasi kikubwa sana. Jesus ana save sana.
Amen.
Amen. Na mimi pia nimebadilika kwa kiasi kikubwa sana kwa sababu mabeste huyu si mabeste yule wa miaka mitatu nyuma. Kwa hiyo nilistuck. Kwa hiyo ikafika stage nikawa nimeishiwa kabisa. Kwa hiyo pesa haingii, pesa inatoka. Kwa hiyo ikafika stage nikawa nimeishiwa kabisa kabisa. Kwa hiyo hii stage ya mwisho ambayo ilofika nikaona it's okay. Siwezi endelea kukaa kimya na wakati nahitaji, mimi nachotaka mke wangu akae sawa no matter what. Hata kama nitasema mtu ataniona kwamba hey, jamaa amezalilika, lakini mimi nachohitaji mke wangu akae sawa. Kwa hiyo mimi aibu hainifanye nikashindwa kufanya maisha yangu.
Kwa hiyo
Kwa hiyo mimi nilikuwa nahitaji tu mke wangu akae sawa. Sasa nilivyoona kwamba imefikia stage ambayo sina alternative, ndio maana nikabidi sasa nizungumze kwa page yangu ya Instagram.
Instagram.
Nikaelezea kwamba jamani, mimi sasa hivi niko kwenye tatizo hili, nahitaji msaada kwa namna moja ama nyingine. Na kweli kipindi ambacho nilichokuwa nimefika mpaka nikasema hivyo, nilikuwa nipo katika stage ambayo nilikuwa sioni njia, nilikuwa kama na ukuta hivi. Kwa hiyo ndo mpaka hapa ilipofikia, ndo hali situation ndo kama hivi tunaendelea sasa na matibabu. Na kwa wale ambao watu walikuwa wamejitolea taingia pale mwanzo nilipoanza kuzungumzia hili tatizo kwenye social media, nashukuru sana kwa sababu kuna Watanzania wana moyo sana, wengine wananisaidia ushauri, mwingine anakuwa ana pesa ila ananipa ushauri mzuri, na kuna ushauri nimepata kwa watu wengi sana na anaufanyia kazi.
Okay. Yani time nitakwambia muda wa kuambia kwa sababu tutawaambia kwamba sababu they are there for you, kwa sababu ni fans wako.
Okay. Okay.
Tuzungumzie pale umesema kuna wakati ilifika ukakaa kabisa. Kwa hiyo unahitaji yani msaada, si ndio?
Yeah.
Kuna ndugu zako ambao walisimama against na wewe na wakasema kwamba kwa nini umeenda kuomba msaada nje na wakati sisi tunaweza tukafanya kitu kama hicho.
Ndugu.
Yeah, unalizungumziaje?
Unajua ukija kwa ndugu, mimi taingia niko mdogo, taingia nimekuwa na akili yani. Mimi katika maisha yangu waga ndugu yangu ni yule ambaye ninayekutana naye tunatengeneza maisha na tunaishi kwa kushirikiana kwa kila jambo. Huyo ndo ndugu. Ndugu si yule ambaye mmezaliwa kwenye boma moja lakini kwenye matatizo hampo pamoja. Huyo ni si ndugu. Wewe the same, tukishare kwenye matatizo tukishare pamoja, kwenye furaha tukishare pamoja, wewe ni ndugu yangu. Na nitajumuika na wewe kwenye tatizo lako na wewe utajumuika na mimi kwenye tatizo langu, wewe ni ndo ndugu yangu. Kwa hiyo mimi ndugu yangu ni yule ambaye tunasaidiana. Kwa hiyo mimi niliongea na ndugu zangu. Ndugu zangu ndo wananchi wenzangu ambao walionisaidia ndio ndugu zangu. Kwa sababu ukizungumzia kuhusu ndugu zangu almost 2 years. Hapo ukizungumzia wale watu ambao nimezaliwa nao kwenye boma moja, si ndio? Ndo ndugu zangu. 2 years. Miaka miwili inamaanisha hilo ni tatizo kubwa kwenye familia. So inamaanisha hakuna mtu ambaye kwenye familia ambaye alikuwa ajui kwamba mimi mke wangu ana matatizo.
Na walikuwa hawatoi support ya namna yoyote ile kwa hiyo kwa huo muda wa miaka 2.
Walikuwa wanajua. Wangetoa support nisingeongea na ndugu zangu.
So why did they stand up and say things just like that?
Si ndio ndugu zangu nimeongea nao kwa sababu sikuona ndugu yangu yoyote ambaye angekuja kunisaidia. Kwa hiyo nikaongea na ndugu zangu wengine ambao ndo hao tunasaidiana sasa hivi.
Ba huu sasa ndo muda wako wa kuongea na Watanzania kwa sababu right now wanakuangalia pia.
Okay.
You can tell them anything.
Okay. Kwanza nimerelease new track inaitwa Umesimama Nami featuring Barnaba. Nimezungumzia maisha yangu mimi na mke wangu na maisha kiujumla. Lakini hii track inamgusa mtu yoyote kwa sababu nimezungumzia maisha haya tuliopita hapo nyuma mpaka hapa tulipo, mapito haya. Kwa hiyo mtu yoyote akisikiliza itamuinspire, itamfanya aendelee kufight kwa sababu mapito yako tu kwa mwanadamu. Alafu pia tarehe 31 nitakuwa nafanya charity show pale Club 71 Kibo Complex Tegeta, na ningependa support yako, uendelee kunisupport kwa sababu bado nahitaji mchango wako ili niweze kukamilisha tatizo ambalo niko nalo. Kwa mtu ambaye hatoweza kuja kwa show hiyo siku, kwa mtu ambaye yuko mkoani labda ameguswa na tatizo, anaweza akatuma pesa kupitia namba 0715032472.
Na jina la usajili litatokea hapo chini, William Venance.
Asante sana Mabeste kwa kuja Global TV Online. Tulikuwa naye Mabeste, ni mtukati ya Global TV Online. Tunapatikana kupitia www.globaltvtz.com. Ulikuwa nami mtangazaji wako Shovin, kwa niaba ya Pam D Pam Dafa. Tukutane next time. Huyo ni Mabeste, kaongea mambo mengi sana kuhusiana na swala zima la mke wake. Kama kweli umegusa Mtanzania, kwa sababu hii dunia inazunguka. Leo kwangu, kesho kwako. Tusaidiane kwa namna moja ama nyingine. Tusikose kwenye hiyo charity ambayo inaenda kufanyika tena mwisho wa mwezi huu, right?
Yeah, tarehe 31.
Mwisho wa mwezi huu tujitokeze tukaingie walau kwa kiasi fulani tutaweza kumboost ili mke wake aweze kufanyiwa operation nchini India. Ni milioni 20 ambayo inahitajika. Kwa mpaka sasa ana milioni 2, milioni 18 bado zinahitajika. Ni sisi wa Tanzania kujitoa kwetu na kuonesha upendo kwa wasanii wetu. Bye bye, till next time.
Kule aiko fiti jamaa wako love, mimi nabaki huku aiko ziki. Mimi sirudi tena super duper bite beat, hakuna creativity ni bubble gum tu aiko deep you heard. Siri imefichuka tena aiko zip, mimi sirudi tena I know najua nita feel guilty cause I saw jamaa wako na jira.